Kwenye akaunti yako utaulizwa maswali kuliko wale askari. Tunaelewana? Nitakutembelea lakini nitamuuliza na jirani. Jirani, kweli hili shamba ni la mama? Hili duka ni la mama? Jirani kama akupenda ataongea. Huyu mama hapana, kuna mtu mmoja alimwachia hili duka. Uongo kweli? Si ndio tunaongeaga? Lakini huyu mama ana tabia. Naomba niwaulize swali. Mama safi? Kinachorejesha pesa ni mimi au tabia yangu? Narudia. Pesa au mkopo unarejeshwa kwa huyu aliyeukopa au tabia yake? Aliyesema tabia yake, naomba tuwapigie makofi. Mimi nikija kukutembelea au ukija benki, nakuwa nishaenda kwenye biashara yako, lakini nitakuamini tujaze fomu, si ndio? Tukimaliza kujaza fomu ndo nakutembelea. Kiutaratibu hilo ni kosa. Kabla hujajaza fomu inabidi nikutembelee. Mama alikuwa anataka milioni, ile fomu atakuwa shaandika milioni, kumbe mama anaenda kumpa 600,000. Kwa hiyo tutachafua fomu, uongo Musa? Kwa hiyo inabidi nimtembelee. Nikishamtembelea tushauriane mimi na mama. Mama, umeomba milioni, najua una shida ya milioni, lakini nakuomba, nakupa hii 600,000, rejesha hata mara ngapi? Mimi ukirejesha mara tatu nakupa milioni nzima. Nitajua tabia yako ni nzuri kwenye nini? Na wote tunafahamiana mama, kuna watu kwenye vikundi wana hela lakini hawarejeshi, uongo? Si tunafahamiana? Sasa mama nikishamtembelea namuuliza mama, mama naenda kukupa hii 600,000, lakini nahitaji mwenyekiti wako akudhibitishe. Nampigia mwenyekiti, Mama Salma, dada Umoja Group ameomba 600,000, nimpe? Aya, ataenda kutuumiza mtaani, usimpe, hela ni nyingi, mpe 200,000. Nitamwambia kwa nini nimpe 200,000? Nipe viashiria vinavyoonyesha Mama Salma hatorejesha. Huyu Mama Salma amekopa Empower, kakopa Songesha, sasa ndo anaanza kumtaja mwenyekiti. Tunaelewana? Na hajarejesha, na ametumiwa message imeandikwa CRB, ni mteja hatari. Kwa nitakachokifanya sitamrudia dada. Naenda nachukua akaunti ya dada. Kuna sehemu panaitwa CRB, si ndio Musa? Nikishaandika jina la mama au nikaweka account number, inanipa taarifa za mama ashawahi kukopa wapi na alichelewa siku ngapi. Tunaelewana mama? Nikikuta mama ulichukua Songesha siku 100 ukurejesha, ile line ukaitoa kwenye simu ukaidumbukiza chooni. Wewe unahisi na jina lako umelidumbukiza, kumbe jina lipo kwenye kumbukumbu. Tunaelewana? Huu uwezeshaji utausikiliza kama baba mkwe au utauona kwenye runi, lakini kila sehemu kote umecomply. Biashara unayo, elimu ya fedha umepewa, na akaunti ya kikundi unayo, lakini pia na ya kwako una kigezo kimoja tu, ulikopa Songesha ukurejesha on time. Kama mama kweli umelia, mwanangu naomba unipe fedha, nitakuomba kitu kimoja. Nenda Voda walipe hela yao shilingi 500 au 1000, wakupe kitu kinaitwa clearance letter. Ukija nayo hiyo clearance letter, naweka kwenye dokumenti zangu na process nini mkopo wako.